Mkono wa kulia, kushoto shika kifuani mwako, utatabiri na utakachokitabiria kitatokea. Amen. Tabiri na ukipe na majira kabisa kitokee, hata kama imekuwa ni ngumu, hata kama imekuwa ni ngumu kuona ukuu wa Mungu kwa namna yoyote, lakini umesimama sasa mbele za Mungu kama Ezekieli alivyotabiri juu ya mifupa ikapata afya, ikapata pumzi, ikapata uzima. Na utakwenda kutabiri chochote, iwe kimefungwa kwa namna yoyote, iwe kimeshikiliwa kwa namna yoyote, iwe kuna giza kwa namna yoyote, iwe kuna nguvu ambayo ni ya aina yoyote, lakini Mungu tayari ameshadhihirisha ndani ya kinywa chako. Sasa utabiri na uwe makini sana, kwa sababu inakwenda kutokea jambo sasa ambayo italeta ukamilifu ndani yako. Yes, sema Bwana Yesu, ninaomba rehema, nirehemu Bwana Yesu, na unisamehe Bwana Yesu dhambi hizi zilizo ndani yangu nilizozibeba ndani yangu. Baba mbinguni, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Yesu Kristo, unitakase Bwana Yesu kwa damu yako, unisafishe leo, damu yako inioshe, nami niwekwe huru, nisimame tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, tazama Bwana Yesu, nimekuwa ndani ya bonde, bonde lenye uovu, nimekuwa ndani ya mapito, nimekuwa ndani ya mapito, mapito yaliyobeba magonjwa, yamebeba maskini, yamebeba uchawi na giza, yamebeba kuachwa, yamebeba kusaulika, yamebeba kufungwa. Leo Bwana Yesu, kwa mamlaka ya jina lako nasimama sasa kama alivyofanya Ezekieli juu ya mifupa akatabiri. Leo na mimi ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri ndani ya nyumba yangu, nyumba yangu hakutapunguka tena, iwe ni chakula, iwe ni fedha, iwe ni afya, sitopunguka tena. Ninatabiri kuanzia majira haya, chochote kile kilichokuwa akiendi na kipa nyakati, nyakati hizi kuanzia sasa, kuanzia sasa naweka siku 7 mbele yangu mimi, ninatabiri mabadiliko ndani ya nyumba yangu, ninatabiri mabadiliko ndani ya afya yangu, ninatabiri mabadiliko ndani ya uzao wangu, ninatabiri mabadiliko ndani ya mifuko yangu iliyokuwa imetoboka, ninatabiri kuwa mpya sasa kwa jina la Yesu. Ninatabiri kuona kwema, ninatabiri kukutana na watu walio sahihi, waliobeba hatima kwa ajili yangu mimi. Natabiri sasa kukutana nao, ninatabiri mambo mapya yatokee kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatabiri amani mpya ndani ya moyo wangu, ninatabiri furaha mpya ndani ya moyo wangu, ninatabiri ndoa kwenye maisha yangu, ninatabiri neema mpya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatabiri kazi mpya leo, natangaza vyovyote vile ilivyokuwa kwenye njia ya kazi, natangaza sasa, natoa unabii juu ya kazi, nitafanya kazi yenye mafanikio, nafanya kazi yenye kibali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatabiri Ndani ya elimu yangu natangaza vyovyote vile ilivyokuwa, naondoa uzito na ule ugumu. Leo natangaza ndani ya elimu yangu, ndani ya shule yangu nitafanikiwa. Natangaza sasa mimi ni mpya, nitaona upya, nitaona ushindi ndani ya elimu yangu. Vyovyote vile ndani ya familia tulikuwa tusomi, hatumalizi shule. Leo nasema kuanzia mimi na uzao wangu tutasoma shule, tutamaliza shule kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vyovyote vile ilivyokuwa imeandikwa ndani ya ardhi na mahala popote, hakuna kazi, hakuna kujenga, hakuna kufanikiwa. Leo nafuta yale maneno yote, ninatabiri kujenga kwa jina la Yesu. Natabiri kujenga kwa jina la Yesu. Natabiri kuinuliwa, natabiri kusafiri, natabiri kuinuka, natabiri kupata, natabiri kutamaki, natabiri leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatabiri mimi hapa sio mtu wa kawaida, maana tazama na kwenda kuinuka na kwenda kunyanyuka, lile giza litaondoka, linaondoka sasa, najitenga nalo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba sasa niwe sehemu ya nuru, nami nishinde ndani ya giza lile kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakuomba Baba, mbele zako Bwana Yesu, unipe neema mpya, unipe uwezo mpya, unipe nguvu mpya, unipe kibali, unipe majira mapya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana Yesu ionekane ndani yangu. Hakuna bonde tena kwenye maisha yangu, hakuna giza tena, hakuna ugonjwa tena, hakuna uharibifu tena, hakuna nguvu za giza ndani ya maisha yangu. Mimi ni mpya sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima ndani ya maisha yangu na ile neema mpya ndani ya njia zangu. Bwana Yesu, wewe uliyesema kwa neno lako Bwana Baba mbinguni, umethibitisha nguvu yako Bwana ya kwamba wewe Baba utanipa hazina za gizani. Leo nasema ile hazina iliyoka gizani, iliyofichwa nisiyoijua, naifufua, naileta nuruni, naileta kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natembea nayo, naongozeka nayo, nainuka nayo kwa jina la Yesu. Hazina yangu iliyoko gizani naileta kwangu, hazina ya maisha yangu nainua tena, natembea nayo kwa jina la Yesu. Natangaza maisha yangu yatabadilika kuanzia sasa, maana tazama, mali zote zilizofichwa mara pasiri nazifichua zije kwangu, na zimiliki leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba sasa mkono wako uwepo juu yangu, uniongoze tena, uniinue tena, ili yote haya yatokee sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndani ya uzao nione furaha, ndani ya nyumba yangu nione furaha, ndani ya biashara nione furaha, ndani ya kazi nione furaha, ndani ya afya nione furaha, ndani yangu mimi nione furaha, ndani ya watoto nione furaha, ndani ya kuomba nione furaha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba leo kile kibali kilichoondolewa ndani yangu mimi kirejee sasa, nione furaha, niwe huru, nami nishuhudie kama wengine, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.